Kuzaliwa. Mtumishi wa Mungu Reuben Yusufu Ng'wala alizaliwa tarehe 3 mwezi wa kwanza 1960 huko Kolandoto, Shinyanga, katika familia ya Baba Yusufu Lyabangi Ng'wala na Mama Rebeka Shilole Ngeleja. Baba yake aliyekuwa mwajiriwa wa hospitali ya Kolandoto, wakati huo huo akiwa mtunzi wa nyimbo, mwalimu wa kwaya ya Kolandoto, mwalimu wa katekisimu na mwombezi wa wagonjwa wodini. Imani. Alimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake Disemba 1973 na kubatizwa Aprili 1974 na Mchungaji Tito Majama. Elimu. Mtumishi wa Mungu Reuben Ng'wala alipata elimu ya msingi katika shule ya Kolandoto mwaka 1971 hadi 1979. Alipata elimu ya sekondari katika shule ya Buruba mwaka 1980 mpaka 1983. Ndoa. Mtumishi wa Mungu Reuben Ng'wala alimwoa Agnes Hoka Kuhoyelwa mwaka 1984 na ndoa yao kubarikiwa na Mchungaji Norman Dilworth tarehe 30 mwezi wa 5 1992 katika kanisa la Kolandoto B. Wamejaliwa kupata watoto wanne, mtoto mmoja alifariki, hivyo waliobaki ni watoto watatu, Joseph, Rebecca na Rachel. Baba na mama Reuben Ng'wala wamejaliwa kuwa na wajukuu wanne. Mafunzo. Mtumishi wa Mungu Reuben Ng'wala alijiunga na chuo cha afya Musoma mwaka 1984 mpaka 1986 na kuajiriwa na halmashauri ya mji wa Shinyanga kama bwana afya. Alikaa kwenye ajira hiyo miaka miwili, kisha alisikia wito wa kumtumikia Bwana Yesu Kristo, ndipo aliomba kuacha kazi. Mtumishi wa Mungu Reuben Ng'wala na mke wake Agnes Kuhoyelwa walijiunga na chuo cha Biblia Kolandoto mwaka 1987 mpaka 1988. Baada ya mafunzo hayo mafupi, alihitaji kuendelea kujifunza zaidi neno la Mungu, ndipo alipojiunga na masomo ya theolojia NASA 1989 na kutunukiwa stashahada ya juu ya theolojia mwaka 1992. Utumishi. Baada ya masomo yake chuo cha NASA, mtumishi wa Mungu Reuben Ng'wala alitumwa kuwa mwinjilisti katika kanisa la AICT Magomeni, Dar es Salaam mwaka 1992 mpaka 1995. Mwaka 1995 alichaguliwa kuchukua kozi ya uchungaji Bwiru, Mwanza, na baada ya kozi hiyo alitumwa kuwa mchungaji pasoleti ya Ukonga. Aliwekewa mikono na askofu mkuu mstaafu Dr. Methusela Paulo Nyagwaswa tarehe 26 mwezi wa 11 1995. Akiwa mchungaji wa Ukonga alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa jimbo la Dar es Salaam na kwa mwaka mmoja alilea pasoleti ya Chang'ombe. Mwaka 1997 alihudhuria kozi ya ushauri nasaha wa VVU na ukimwi Kampala, Uganda na kupata cheti cha ushauri nasaha. Mwaka 1998 mpaka 2003 alichaguliwa kuwa msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Pwani na kufanywa kuwa mchungaji kiongozi katika kanisa la Waskofu Magomeni. Mwaka 1999 mke wake Agnes alihudhuria masomo ya uinjilisti Diguna Disciple Training Kenya na Diguna Disciple Training Kenya. Mchungaji Reuben Ng'wala mwaka 2000 alihudhuria mafunzo ya uongozi na uinjilisti katika taasisi ya Hagai Hawaii, Marekani. Mchungaji Reuben Ng'wala alijiunga na chuo cha International Christian College Glasgow, Scotland, Uingereza mwaka 2003 mpaka 2006. Alitunukiwa shahada ya Theology with Honors. Aliporudi alitumwa Majahida Bible Training School kuwa mkuu wa chuo mwaka 2007 hadi 2016. Mwaka 2014 alichukua kozi ya kompyuta Complete Tanzania Computer Training College. Kisha alihamishiwa pasoleti ya Kibaha Mwaka wa 2017 ambako aliendelea kuwa mchungaji mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 2022 alipochaguliwa na Sinodi Kuu ya AICT kuwa askofu wa Dayosisi ya Geita. Wathesalonike wa kwanza 5:25, ndugu tuombeeni. Huyu ndiye mtumishi wa Mungu Reuben Yusufu Ng'wala anayeletwa mbele ya mkutano huu ili kuwekwa wakfu na kusimikwa kuwa askofu wa tatu wa Dayosisi ya Geita ya Africa Inland Church Tanzania.